Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nani yule hajaniona ainue mkono juu, kwa sababu kuna mwenye hajaniona. Sasa hivi ndiye naenda kusema kabisa. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Mungu mwaminifu, muumba wa mbingu na nchi na vitu zote zilizomo. Asante kwa sababu unatupenda, unatujali, unatupigania. Tangia tumbo za mama zetu umekuwa mwaminifu. Hulinganishwi, hufananishwi na yoyote. Wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni tajiri wa matajiri, wewe ni mshauri mwema. Baba, nanyenyekea chini ya miguu yako. Sina chochote changu, naomba uondoe mambo yangu yote, uweke yako. Naomba Roho wako Mtakatifu ashuke aniongoze. Hawa watoto wangu naomba kila mmoja umguse, gusa roho zao Baba. Mapito ambayo wamepitia, naomba uingilie katikati. Haya madhabahu na yafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu zote za giza zinaotumwa na shetani nasiamuru kwa jina la Yesu Kristo zipate kuchomeka na moto wa Roho Mtakatifu. Tawala Baba, tawala Simba wa Yuda, ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Unaweza keti, ndio mtaona ni nani yako hapa mbele, kwa sababu wakati mwingine kuna mwenye alikuwa anasuriwa na wale ambao walikuwa warefu. Nashukuru Mungu kwa sababu ni siku njema Mungu ameifanya. Kuna wengi wamekuwa wanajiuliza maswali mingi, lakini nafikiria leo mtajibiwa. Mtajibiwa kwa sababu mmekuwa mkiuliza baba wetu ako wapi? Leo mnaenda kupata majibu kamili. Ile ilikuwa muktasari, taarifa kamili ndio hii sasa inakuja hapa. Kama kuna kapepo kanaweza tembea hapa kakufanye ulale, kashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza mimi naambia Mungu asante kwa sababu alikuwa ameniandaa mapema. Alikuwa ameniandaa mapema na akanipatia maono. Na mara mingi nataka niwaambie, Mungu anapozungumza anatumia mafumbo sana. Na ukiona mtu mwenye anatumia mafumbo, mpende sana, kwa sababu utakuwa unawaza na kuwasua anamaanisha nini, lakini ukimfuatilia vizuri utakuja kuelewa ni nini alikuwa anazungumza. Napenda Nabii Ezekieli sana. Ninapoingia katika kitabu chake nafurahia vile anaanza kuzungumza. Anasema hivi, Roho wa Mungu alinipepa, akaniinua, akanipeleka mahali fulani, akaniuliza, mwanadamu, unaona nini? Roho wa Mungu akapepa Ezekieli, akampeleka mahali penye alikuwa anataka. Baadaye Roho wa Mungu akamuuliza, mwanadamu, unaona nini? Ezekieli yale mambo ambayo alikuwa ameonyeshwa, alikuwa anasema nimeona moja mbili tatu. Wewe umeonyeshwa nini na Roho wa Mungu? Mimi ningependa Roho wa Mungu hakuinue, akupeleke mahali penye Mungu anataka. Na unapoulizwa umeona nini, sema ile kitu umeonyeshwa. Usikuje ukasema mambo yako. Nikaonyeshwa hivi, kulikuwa na mwanaume ambaye alikuwa kwa barabara. Huyu mwanaume alikuwa na umati wa watu, alikuwa anaongea na hao watu, na ilikuwa weekdays. Huyu mwanaume ghafla, kanisa ilikuwa karibu, akaona people.
Na Bwana couples wanataka kuingia katika ile kanisa. Akaachana na hawa ambao alikuwa anaongea na wao kwa barabara, akaenda akafungua kanisa, akakaribisha wale wapendwa bibi na bwana. Huyu mwanaume alipofungua kanisa, niliona anafungua madirisha na milango, akaanza kuongea na wale wapendwa. Mambo ambayo alikuwa anazungumza na wao ni mambo ya kiroho. Na hawa wapendwa, katika ile mtazamo ambao nilipewa, kwamba wao waliona ni siku ya Sunday, lakini huyu mwanaume alikuwa anaonyeshwa hii siku ni weekday. Unipate vizuri, mfunguliwe masikio ya kiroho, mfunguliwe macho ya kiroho, kwa sababu masikio ya kawaida haya mambo, hayo masikio hayawezi kuelewa, macho ya kawaida hayawezi kuona haya mambo. Ningependa Roho wa Mungu ashuke atufungue kila moja macho ya kiroho, masikio ya kiroho. Vile nimeingia katika haya madhabahu, Roho wa Mungu alizungumza na mimi. Haya madhabahu yamekuwa kidogo, kunaenda kupanuliwa haya madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Sijui kwa nini nikakaa pale kwa mlango, hata nilisikia joto mingi sana. Baadaye Pastor Caleb aliingia pale, nikaona anafungua mlango, ni kama watoto kupumua ilikuwa tatizo. Hilo tatizo Mungu anaenda kuondoa. Haya madhabahu yamekuwa kidogo, Mungu anaenda kupanua haya madhabahu na washirika wanaenda kumiminika, washirika ambao watatoka outside Kenya. Nimesikia hapa kuna Mtanzania ameingia. Hiyo ni ishara ya kwamba katika haya madhabahu Mungu anaenda kuleta mpaka wazungu, Wahindi. Kwa hivyo kama kuna dirisha iko karibu kwako na inastahili kufunguliwa na haijafunguliwa, tafadhali kama uko karibu fungua. Tunataka fresh air ingie hapa, watoto wetu wasisimie. Elisha kako wapi? Mwambie nimemsalimia. Leo nimefika hapa, alikuwa anauliza mbona mbona mbona. Mwambie nimemsalimia. Kwa hivyo inastahili haya madhabahu Mungu anaenda kuyapanua hapa. Hata mnaita zile vitu namna gani zinafanya sasa hivi mungekuwa mnapigwa upepo mzuri, hiyo kitu inaenda kutimia. Huyu Mungu ni wa ajabu. Kila wakati ninapotoa ushuhuda huwa naambia watu mimi sikukuwa mtu mzuri. Labda wewe ulikuwa mzuri, mimi sikukuwa mzuri, nilikuwa kitu mbaya, kitu mbaya sana. Lakini wakati Mungu alinitembelea, kumbe Mungu anapendanga vitu mbaya, anabadilisha vitu mbaya inakuwa vitu mzuri. Maandiko inasema ya kwamba wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, wale wenye wanakuja mbele zake wanaungama dhambi zao, wanasamehewa dhambi zao, wanakaa kana kwamba hawajawahi fanya dhambi. Kwa hivyo kila mmoja amefanya dhambi na amepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, lakini kupitia Yesu Kristo ametutendea maajabu. Sisi ndio tungeangamizwa. Mungu akaangalia akasema hapana, kwa sababu ile upendo alikuwa nayo ni kubwa, akaona ni heri amtoe mwanawe wa kipekee ili yeyote upate vizuri, ili yeyote ukue hauna pesa, ukue uko na pesa, ukue mkubwa, ukue mdogo, ukue hali yoyote, ili yeyote amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Sisi tungeangamia kitambo, lakini kwa sababu ya upendo wa Mwenyezi Mungu alitupenda, yaani alipenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe na mimi, hadi ikarasimu yeye amtoe Yesu Kristo kwa sababu yako na mimi. Wapendwa, nataka niwaambie Mungu wetu ni mwema. Umbali ametutoa, hatuna lugha ya kuelezea. Nani alikuwa anajua? Mimi naongea na watu wazima. Nani alikuwa anajua katika umri ya utoto ya kwamba ataitwa mama, ataitwa baba? Mimi wakati mwingine, wakati nilikuwa katika masomo ya msingi, primary level, hata sikuwa najua naweza toboa, kwa sababu kuna watoto ambao tulikuwa tunasoma na wao walikufa nikiona. Si ya kwamba mimi nilikuwa mzuri, ni neema ya Mungu. Si wewe ulikuwa mzuri, sasa hivi unapumua, unatembea, ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa sana, inastahili kila wakati tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimesikia kuangaza, nuru ya kuangaza. Sasa wajua kitu ambacho kinaangaza, giza inatoroka. Kitu ya kwanza, nimeconnect na wito ambao Mungu aliniita, na hiyo kitu nataka kiwaingie ndani vizuri sana, kwa sababu kisipoingia ndani ya roho zenu mnaweza kosa kuelewa. Maono ya kwanza nilipewa kama niko class 5, kama niko nyumbani, na ilikuwa saa 7 ya mchana, sijui saa hii ni saa ngapi, na the sky was very clear. Nilikuwa nateremka kutoka nyumba ya mama kwenda nyumba ya vijana. Mnajua vijana wanakuanga na nyumba yao, wasichana ndio wanakaanga kitchen, sawa. Sasa mimi nilikuwa nateremka tu hivi, hata hiyo taswira naipewa hapa, kulikuwa na maua inateremka hapa, kulikuwa na njia katikati hapa, kama nateremka, giza ikatanda duniani kote. Hayo ndio maono ya kwanza. Sikuwa naelewa, nikachanganyikiwa. Ile kitu ilikuja ndani ya roho yangu. Mungu, kwa nini umerudi kabla sijaokoka? Ndani ya roho yangu nikaumia. Giza imetanda dunia kote. Ile kuregret yenye ni regret ndani ya roho yangu, ile kuhusunika nilihusunika ndani ya roho yangu, kuna kitu Mungu alikuwa anapanda ndani mwangu, kutubu dhambi. Wapendwa, wacha niwaambie, hata kama wewe ni tajiri namna gani, hata kama wewe ni msomi namna gani, hata kama wewe unaheshimiwa namna gani, kama huwezi tubu dhambi zako mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati utakapoondoka duniani, kienda inasema namna gani? Muweke mahali pema peponi, muweke mahali pema peponi. Wakati mtu amekufa, ndio mnakusanyika, mnataka kumwombea Mungu amsamehe dhambi zake. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kudanganywa. Mtu wakati uko hai ndio unajiweka sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa mchawi, ambia Mungu, hakuna kitu naweza kukuficha. Mimi ni mchawi, nimeroga wengi, nimeua wengi. Kama ulikuwa mwizi, ambia Mungu kama unapumua, Mungu, mimi nimekuwa mwizi, nimeibia watu, nimeua watu. Kama ulikuwa msherati, ambia Mungu, mimi nilikuwa msherati. Hakuna kitu unaficha Mungu. Mungu anasema yale mambo ambayo binadamu anafanya sirini yatakuja kuwekwa hadharani. Kila mtu anaangalia. Hiyo kitu nilipokuwa nakisikia ndani ya roho yangu, nilikuwa natetemeka. Hizi vituko zote, kila mtu angalie. Mungu, naomba unisamehe hizi dhambi, tafadhali naomba unisamehe. Ikafika wakati hiyo giza ikaenda, mwangaza ikakuja, nikasema afadhali, afadhali. Sasa hapo nikaanza kuwaza na kuwasua, na stahili nitubu dhambi zangu. Kila mmoja unastahili uwaze na kuwasua, usiwaze tu, waza na kuwasua. Kila wakati nawaambianga think big, tafakari umbali Mungu amekutoa mpaka sasa hivi. Nikaanza kuambia Mungu, nisamee dhambi zangu. Wakati mwingine hata pombe mimi ni saa kunywa. Sasa hiyo ni kitu naweza ficha. Pombe nimekunywa. Kama kuna mlevi hapa, tafadhali tutaomba pamoja na wewe, usiaibike. Kwa sababu wakati Mungu alinitoa katika ulevi, aliniambia hubiria walevi. Na ninapokutana na walevi tunaelewana haraka sana, kwa sababu kuna kitu Mungu aliweka ndani mwangu. Usiaibike, ukuwe mama, Ukuwe kijana, usiangalie mwenzako atakuona namna gani. Unataka kutengeneza maisha yako ikuwe mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Samahani, kuna mtu hapa anaonja hiyo, wanasema ni keroro. Kuna mtu hapa anaonja ukuwe mama, huwezi jua kwa nini Mungu amenileta hapa. Na mimi sikupingana na Mungu, nilimwambia ni Injili, nipe nguvu niende. Kuna mwenye hapa hiyo roho inamsumbua ya ulevi. Usiogope mwanadamu, kwa sababu kuna connection Mungu alifanya na mimi na walevi. Kitu kingine, mimi Mungu ameniconnect na watoto. Watoto tunaelewana haraka sana, haraka. Kwa hivyo kama kuna mwenye anasumbuliwa na hiyo roho, kwa sababu hiyo roho peke yako hautawezana nayo, lazima Mungu aingilie katikati. Kama si Mungu alinitoa katika hiyo roho ya ulevi, ningekufa kitambo. Nataka kuona kwa mkono mwenye anasumbuliwa. Wewe usiangalie jirani atakuangalia, atakucheka. Ni maisha yako unataka kutengeneza ikuwe mzuri na muumba wako. Nani yule anasumbuliwa na hiyo karo? Najua wamama wanakunywa, wazee wanakunywa, vijana wanakunywa. Hiyo ndio kazi shetani angali anaendelea kufanya siku hizi, kwa sababu anajua wakati wake umeisha. Wewe ukiaibika sauli yako, mimi nimekuja hapa nikushike mkono, nikupeana kwa yule mwenye anaweza akusaidie. Nataka kuona kwa mkono kabla sijaendelea mbali. Nani? Amina. Mungu akubariki my brother. Is it a brother, yeah? You are my brother in Christ, you are my son also. Hiyo majina yote Mungu atakusaidia, kwa sababu kuna ile connection Mungu alifanya ndani mwangu, akaniambia ukikutana na mlevi mhubirie, omba na yeye. Ajabu ni kwamba niko na mandugu zangu wawili, mkubwa hatuko na yeye sasa hivi. Hawa wawili walikuwa wanaenda kanisani, wakati huo ndio nilikuwa mlevi chakali, walikuwa wananichekelea. Lakini sasa hivi hiyo roho imerudi kwa wale ambao hawakuwa wanakunywa pombe, sasa hivi ndio wanakunywa. Ningali naendelea kuombea, najua Mungu atawatoa pale, Mungu atawatoa pale. Kwa hiyo ndugu yangu, tutaomba na wewe na utaona ishara na miujiza zenye Mungu atakutendea. Tunapoangalia kitabu ya Marko 16:15, kuna kitu Yesu Kristo alizungumza na wanafunzi wake. Kabla hatujaingia hiyo Marko 16:15, tunaangalia mstari wa 14, Yesu akiwakemea wanafunzi wake. Yesu aliwakemea wanafunzi wake kisa na maana, wakati alikufa akafufuka, kuna wale ambao walimuona wakapeleka hiyo habari. Hiyo ilikuwa habari njema, wakapeleka hiyo habari kwa wale ambao hawakuwa wameona, wakasema Yesu amefufuka. Wanafunzi wakakuwa na mioyo migumu. Walikuwa wanajua mtu akikufa amekufa, hakuna kufufuka. Kuna mmoja ambaye alikuwa anaitwa Tomaso. Tomaso alikuwa anasema mimi siwezi amini mpaka nimeona nini? Nani anajua? Mpaka nimeona alama ndio niamini Yesu amefufuka kutoka kwa wafu. Kuna mzee hapa anaitwa Mbugua. Mbugua. Hakuna mzee anaitwa Mbugua hapa? Ama hilo jina nime oh, ndio mzee wangu. Tunakuitaje mzee wangu? Eh? Ndungu. Si unaona nilikuwa na hebu kuja unisalimie kwanza. Nilikuwa karibu kupata hilo jina. Wajua Mungu ni wa lugha zote. Mungu hana ukabila. Huyu mzee mara ya kwanza kukuja kwa nyumba alisema natamani hata kesho ukuje kanisani. Mungu akuonekanie na wasee wengi wakufuate namna hiyo, wakuje hapa wasaidike. Amina. Huyo mzee nilipendezwa na yeye kwa sababu si rahisi sana kupata wazee kama hawa wanakuja kumwabudu Mungu. Wazee wengine wanaambia mabibi sana watoto, nenda kanisani. Kanisa ni ya watoto na wamama, lakini si hivyo. Huo ni ujanja wa shetani. Shetani ni mjanja. Kanisa ni ya watu wote, watu wazima.
Na wadogo. Marko 16:15. Lakini hiyo 14 nimewaambia Yesu alikemea wanafunzi wake kwa sababu wakati walikuwa kwa meza kukula, aliwakemea kisa na maana ya kukuwa na roho ngumu, kutoamini ya kwamba amefufuka, kwa sababu habari iliwafikia kwa masikio yao ya kwamba Yesu amefufuka, wakakataa kuamini. Sasa Yesu kabla hajaenda mbinguni alialika meza pale, wakaanza kukula mezani pale, ndiye aliwakemea akawaambia, si vizuri, mlipewa habari ya kwamba nimefufuka, hamkuamini. Aliwakemea. Kwa hivyo na mimi nikiwakemea kama watoto wangu, kwa nini unakasirika? Sio nataka ukue sawa. Nikiona unaenda vibaya kama baba wako, lazima nikukemee. Wamama ndani ya ndoa, wapapa ndani ya ndoa. Mama anapokemea mtoto amefanya makosa, papa na wewe kemea yule mtoto. Usikuje ukajitoa mama peke yake akemee. Mtoto hawezi jengeka vizuri. Kama mtoto amefanya makosa, mama amekemea mtoto na baba na wewe kemea yule mtoto. Ukitaka mtoto wenu akue vizuri. Marko 16:15. Nani ameipata? Marko 16:15.
Marko Mtakatifu 16 mstari wa 15 inasema, akawaambia,
Yesu akawaambia,
enendeni ulimwenguni mwote, enendeni
nendeni ulimwenguni kote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Wapenzi, nataka tusikize. Dada yangu simama kidogo tu. Ile amri ambayo tumepewa, tuenendeni ulimwenguni kote. Tunaenda Tanzania, tunaenda Uganda, tunaenda Amerika, kwa sababu Mungu ametoa amri, si hapa peke yake. Nataka hapa tujengeke. Ukijengeka, fyatua mbio, fanya kazi ya Mungu huko nje. Atuseme ya kwamba haya madhabahu hayatakuwa, yatakuwa, lakini Mungu akikuunda vizuri, huundike. Nenda nje, fanya kazi ya Mungu. Leta ripoti, ripoti peana hapa. Sijui kama kuna mwenye anaandika maneno ya ripoti. Kama ni Pastor Edwin ameenda Amerika, unatuma ripoti inakuja hapa kwa hiyo ofisi ya kwamba huko amesanya watu wengi sana na wamefungua kanisa. Hiyo ndio kitu Mungu anataka tufanye, si ya kwamba tuweke mawazo tu hapa. Enendeni duniani kote mkifanya nini?
Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Tuendelee.
16. Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Sasa mwenye ataamini hakuwe namna gani? Mradi ni mwanadamu. Mwenye ataamini atafanya nini?
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Kubatizwa, ataokoka.
Asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini hatahukumiwa. Tuendelee.
17. Na ishara hizi
Ishara hizi sasa kwa wale ambao wataamini, ukuwe mtoto, ukuwe mtu mzima. Ishara hizi ukiamini Mwenyezi Mungu, hizi ishara zitaambatana na wewe. Si wewe utafanya, ni Roho wa Mungu atafanya kutoka ndani mwako. Wewe utaona ishara na miujiza inatembea unapoamini huyu Yesu.
zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo,
Pepo zitaenda kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa jina langu, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mapepo sasa hivi iko hatarini kabisa. Sasa hivi imeanza kuchomeka kwa sababu huyu Yesu ni muweza wa yote, hako na nguvu. Sasa hivi kuna mapepo imeanza kuchomeka kwa sababu imesikia jina lenye liko na nguvu, jina la Yesu Kristo. Mapepo itaenda.
watasema kwa lugha mpya,
Sasa hawa wenye wataamini, utaenda Ujerumani utaongea Kijerumani, utaenda India utaongea Kiindia. Ni Roho wa Mungu atakufanya uongee. Usikuje ukasema sasa nikienda India nitaongea Kihindi namna gani na mimi sijui. Hiyo ni kazi ya Roho ya Mungu.
Roho wa Mungu atakufanya uongee Kihindi na utaona Wahindi wanaokolewa.
Watashika nyoka.
Nyoka watashika wenye watakuwa wamwamini Mwenyezi Mungu.
Hata wakinywa kitu cha kufisha,
Kuna watu wengi wamewekewa sumu katika chakula. Adui alikuwa anataka kukumaliza kupitia kukuwekea sumu katika chakula. Wapendwa, nataka niwaambie ni ukweli kabisa ya kwamba ile sumu imegeuzwa ikakuwa afya kwa mwili ya mtu. Adui hakaongojea, mbona huyu hajakufa? Aminia Yesu Kristo, utaona yale maajabu ambayo Yesu Kristo atatenda ndani mwako.
hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na
Sasa kidogo tu, ukiamini Yesu Kristo utaweka mikono, si lazima nikuguse, kwa sababu kuna wengine wanaogopa kuguswa. Mimi ni mikono tu nitainua tu hivi, kazi ya Roho ya Mungu itatendeka, wagonjwa watapona. Kama leo kabla sijatoka hapa, ningependa kuombea wagonjwa. Mahali penye unasikia vibaya, kama ni tumbo, uweke mkono pale. Kuna nguvu za Mwenyezi Mungu zitashuka juu yako. Kama ni mguu, uweke mkono pale. Wewe unajua mahali penye unaumia. Kama ni mgongo, weka mkono pale. Mungu anapotembea, anaangalia, anaona hakika uko na haja ya uponyaji, kwa sababu kuna mwingine anaweza ambiwa hivyo dharau. Mimi ni chombo tu, anayefanya kazi sasa hivi ndani mwangu ni Roho wa Mungu. Ukiambiwa kama ni jicho, weka mkono. Kama unajua macho yako iko na tatizo, weka mkono. Aminia, nguvu za Mwenyezi Mungu zinapotembea zitakupata uko on guard. Hii kitu mara mingi naambianga watu, kukuwa on guard ni kitu mzuri. Askari ambaye anakuanga on guard ako na bunduki yake na amecock. The moment adui akikuja anafiatua yeye, lakini kama hauko on guard, kama kuna klipu ingine niliangalia, askari usingizi ilimlemea, akaweka bunduki chini akaanza kulala. Adui akikuja si atakumaliza na ile bunduki. Kwa hivyo tunaambiwa tukue on guard. Shetani mara mingi anapopata hatuko on guard, hatuko alert, pale ndiye anakuja. Maandiko inasema anakuja usiku, anapanda nini? Anapanda magugu. Wakati akikuja anapata wewe mambo ya spiritual, mambo ya Mungu hauko pale, ndiye anakuja anapanda magugu, anapanda magugu. Asubuhi ukiamuka, mtu anakuwa kama shetani. Le? Kwa sababu shetani ameassess maisha yake, akaweka zile vitu mbaya mbaya, badala vitu mzuri itokee, vitu mbaya inaanza kutokea. Tuendelee.
nao watapata afya.
Ukiwekelea hao wagonjwa mikono watapata afya, na afya itatoka kwa Mungu mwenyewe.
19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Amen. Barikiwa my daughter. Sasa Yesu Kristo baada ya kuamrisha watembee duniani kote wakihubiri habari njema, wenye wataamini hawatahukumiwa, wenye wanakosa kuamini watahukumiwa. Akasema wale wote ambao wataamini, ishara hizi zitaambatana na wao. Tumesikia. Ukiona hizi ishara zinatendeka, kama we ni mtumishi, ambia Mungu asante. Usikuje ukasema nani kama mimi, nani kama Yesu, kwa sababu Roho wa Mungu mwenye hako ndani mwako ndiye anafanya hiyo kazi. Wewe ni chombo tu. Tuko pamoja. Ni nani amelala? Inue mkono juu. Yule mwenye ameanza kulala, kwa sababu hii ndio wakati najua shetani anatembea, anafanya wengine wanalala. Ndiposa ukitoka kanisani ukiulizwa ni nini mlihubiriwa, unasema ni mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida namna gani? Hapana, si kawaida. Hata kama ni ile nafasi ambayo unajua ilihubiriwa jana na mtumishi mwingine hapa, na leo mwingine akuje aguse ile nafasi ambayo unajua ya jana, huwezi jua Mungu atatumia yule mtumishi namna gani. Tusikuje tukasema ni mambo ya kawaida. Si ya kawaida. Kuona siku ya leo ni miujiza. Kuna wenye walikuwa wanatamani kuona siku ya leo, hajapo hawako. Kama ni pesa walikuwa nazo, utajiri walikuwa nayo, Lakini walikuwa wamepanga leo wafanye moja mbili tatu, lakini asubuhi ilipofika hawakukuwa duniani. Na zile vitu ambazo walikuwa nazo walisiwacha duniani hapa. Vitu za dunia tutawacha hapa dunia, lakini neno litasimama. Tuko pamoja. Sasa wapendwa, kuna kitu nataka Mungu atusaidie. Tuko na sauti mingi duniani, na hizi sauti huwa zimekanganya mwanadamu duniani. Mwanadamu amechanganyikiwa, haelewi hii sauti ni ya Mungu, haelewi hii sauti ni ya Shetani, kwa sababu tuko na ufalme aina mbili. Tuko na ufalme wa Shetani, tuko na ufalme wa Mungu. Na hizi falme mbili kuna kampeni. Yesu angali anaendelea kufanya kampeni na Shetani anajua wakati wake umeisha, naye anafanya kampeni. Shetani anapofanya miujiza na Mungu anafanya miujiza. Ama amujui ile maandiko inasema ya kwamba si ajabu Shetani ako na uwezo wa kujigeuza kukuwa malaika wa nuru. Na shetani anapokutembelea anakutembelea na ile kitu ambayo unapenda. Shetani hawezi kukuletea ile kitu ambayo hupendi. Kwa hivyo tukue very careful, hizi vitu ambazo tunapenda tuchunguze ile roho ambayo inakuja mbele zetu. Hii kweli ni roho ya Mungu? Kwa sababu hata shetani kama ni miujiza anafanya. Tuko pamoja. Tulikuwa na nabii mzee na nabii kijana. Nabii kijana Mungu akamzungumzia, akamwambia nenda mahali fulani ufanye kazi yangu, na ukifika huko usikule, hata ukipewa chakula usikule, hata kulala usilale pale. Hakika yule nabii mdogo akasikia sauti ya Mungu akaenda. Alipoenda akafanya kazi vizuri sana kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Vile Mungu alimwambia usikule na usilale pale, yule kijana akatoka, alikuwa nabii, akaelekea kwake. Lakini haraka sana yule nabii mzee akakuja, akaambiwa na watoto wake, kuna mtu amekuja hapa amefanya ishara na miujiza kubwa sana, na tulijaribu kumpatia chakula akakataa, tulijaribu kumwambia alale huku akakataa. Yule nabii mzee akatoa farasi, akapanda juu ya farasi akakimbia sana kufuata yule nabii kijana, akamfikia kwa njia, akamwambia, na mimi ni nabii, Mungu amenizungumzia, turudi kwa nyumba ukule tena ulale. Yule alijaribu kumwambia hapana, Mungu alikataa. Akamwambia, na mimi Mungu amezungumza. Ilikuwa roho ya shetani. Yule kijana alipokosa kutii sauti ya Mungu, akatii sauti ya huyu nabii mzee, akarudi akakula, akasema wacha chiwekelee. Ajabu, alikutana na mauti. Ni nini nataka kuambia wapendwa? Shetani si ajabu, hako na uweza wa kujigeuza kukuwa malaika wa nuru. Kwa hivyo lazima tumjaribu, tujue hii roho ni ya Mungu ama ni ya shetani. Tusipojaribu hizi roho, kwa sababu tumepewa nguvu na mamlaka ya kujaribu hizi roho, utapata tumekuwa kama yule nabii kijana ambaye alielekezwa na Mungu vizuri, lakini baadaye yule nabii mzee alipokuja akamwambia, na mimi Mungu amezungumza na mimi. Yule kijana akasawizika, kumbe alikuwa anaenda kukutana na mauti. First John chapter 4 verses 1 onwards. Barua ya Yohana ya kwanza 4 tuanzie mstari wa kwanza. First John chapter 4 as from verses 1. Mwenye amepata Kama macho yako bado ingali inaona, ifanyie kazi. Kama uzee bado haujaingia, ukuje kusema laiti wakati nilikuwa kijana ningetumia macho yangu kusoma neno la Mungu. Na ujue mwenye unasoma neno la Mungu, kuna wengi wanasaidika hapa, na hizo points wewe ndio unawekewa, kwa sababu kuna wale hawajui kusoma. The moment ukisoma na wewe wasikie, basi wanasaidika. First John chapter 4 as from verses 1.
Biblia inasema hivi:
Mungu.
Wapendwa, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizi roho muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. 2:2 inasema, hivi ndivyo mnavyoweza kutambua roho wa Mungu. Kila roho inayokubali kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatoka kwa Mungu, lakini kila roho ambayo haikubali Yesu haitoki kwa Mungu. Hii ndiyo roho ya mpinga Kristo.
Achia hapo my turn. Sasa tumeambiwa wapendwa, Mungu anatupenda. Ukiona Mungu anatuambia wapendwa, ni kwamba anatupenda kweli. Anasema tusiamini kila roho. Hapa duniani maroho imetapakaa. Si ajabu kuna wenye wanaitwa kwa jina la Bwana, wanajulikana ni watumishi wa Mungu, lakini usiku giza inapoingia wanaenda kuzimu, wanaenda kupewa nguvu ya kufanya miujiza. Nikifanya mkono hivi watu waanguke, haimaanishi hiyo roho kama haijachunguzwa, haimaanishi ni roho ya Mungu. Hata shetani anaweza fanya hivi watu waanguke. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaitwa kwa jina la Bwana, watumishi, lakini usiku inapofika wanaenda kwa waganga. Nitafanya namna gani nifanye miujiza? Nitafanya namna gani nipate kitu fulani? Nitafanya namna gani nipate 1 2 3? Wanapotoka pale wanakuja na nguvu za giza. Hao ndio maandiko inatuambia ya kwamba tukue macho sana, tuchunguze kila roho, tujue kana kwamba hii roho je, inatokana na Mungu? Kwa sababu shetani naye kwa upande huu halali. Maandiko inasema anajua wakati wake umeisha, halali. Lazima akujaribu kila siku. Na ile kitu wapendwa inatusaidia ni kila wakati kuomba. Maandiko inasema ombeni bila kukoma. Sasa kama hatuombi, kama neno hatusomi, ni rahisi sana shetani. Ni nani yako na miaka kama ya shetani? Ni nani yako na miaka kama ya shetani? Atuambie hapa. Hata mimi shetani miaka yake ni mingi. Kwa hivyo shetani ameona mengi, hako na ujanja mwingi. Hamjawahi kuona watu wenye walikuwa wanamjua Mungu walianza kwa roho wakamaliza kwa hiyo. Ndio kitu mnataka watoto wangu iwatendekee? Hapana, tupaki kwa roho. Mambo ya mwili inapokuja, inapoletwa na shetani, tunamwambia wacha hiyo ikae. Ndio maana Mungu anasema katika kitabu ya Warumi 14:17 ya kwamba ufalme wa mbinguni si wa kukula wala kunywa. Kumaanisha kuna wakati mwingine unaambia tumbo, sikia, leo hakuna kitu unapata. Hakuna kitu unapata kwa sababu unataka kutengeneza uhusiano wako ukuwe mzuri na Mungu. Kuna mapepo, maandiko inasema hayawezi toka ndani ya mtu kama huwezi kuingia katika mambo ya kufunga. Warumi 14:17. Nafikiria mliambiwa mkuwe na kitabu na kalamu. Sasa kama huna kitabu na kalamu, ole wako, kwa sababu shetani anapenda hii mambo. Ukuwe mmoja ya wale wanasema ni ya kawaida, leo ni mambo ya kawaida, ndio tumehubiriwa. Mpaka mwenye alikuwa anataka asaidike, anasema kama ni ya kawaida, hakuna haja mimi niende kanisani. Romans chapter 14 verse 17. Warumi 14:17.
Warumi 14:17 nasema hivi: Maana ufalme wa Mungu si wa kula wala kunywa.
Ufalme wa Mungu si wa kula wala kunywa. Kumaanisha mwingine tunaweka kando, kukula wakati mwingine tunaweka kando kwa sababu ya ufalme wa mbinguni.
Hapo inasema bali ni haki na amani na furaha.
Hebu kidogo, hebu kidogo. Bali ni haki. Kuna wengi hapa wamenyanyaswa haki zao. Kuna haki mingi sana mumepokonywa na shetani. Ufalme wa Mungu, hiyo haki yenye umekuwa ukinyanyaswa siku ya leo mnaenda kuipata. Kuna wengi wamekuwa wakilia, mnajaribu kuandamana, haki yetu, haki yetu. Unga ndio tena inaendelea kupanda. Lakini tunapokuja katika haya madhabahu, haki zetu ambazo tumepokonywa na shetani tunaenda kuzipata. Kivipi? Unasema tumbo leo hakuna kitu napokea, natafuta muumba wangu. Na Mungu anapoangalia umeingia katika maombi ya kufunga kwa sababu ya kutafuta haki yako kwake, anakutendea. Najua ni wengi hapa wamepokonywa haki zao. Hata kama mkiandamana kwa barabara, haki yetu, haki yetu hamtapata kama hamtaingia katika maombi ya kufunga. Mungu mwenyewe mwenye ako na ufunguo ya kufungua haki zenu mupate, itakuwa vigumu. Lakini ukisaelewa ya kwamba ufalme wa mbinguni si wa kukula wala kunywa, bali ni kutafuta haki, amani. Kuna wenye wanatafuta amani. Amani, mtu anakimbilia mganga apata amani, hapati amani kwa mganga. Amani iko kwa Yesu. Ukikuja kwa Yesu, ukiingia katika maombi ya kufunga, umepata amani ndani ya roho yako. Hata kama watu wamekupiga vita namna gani, ukiingia katika haya maombi unapata roho yako imepokea amani. Tuendelee.
Ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Amen. Kuna mtu kucheka ni tatizo. Kucheka ni tatizo. Tangia mwaka uanze, mwaka uishe, hakuna kicheko. Mtu mwingine akasema, ukiona mtu mwenye anachekanga huwa anaongeza miaka katika maisha yake, na mtu mwenye ananuna miaka yake inapunguka. Sasa furaha tunaipata ndani ya Yesu Kristo. Furaha tuwezi kuipata katika vilabu huko nje, kulewa pombe, kuingia kwa anasa. Furaha huwezi pata pale. Furaha ya ukweli tunaipata ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Are we here? Tuko hapa. Nataka kuona kwa mkono mwenye yako hapa. Amina. Ile wimbo inaenda namna gani? Niko hapa. Nani anajua hiyo wimbo? Mimi sijabarikiwa sana. Hiyo wimbo inaenda namna gani? Kuna mwenye anaijua hiyo wimbo? Tuko hapa.
Yesu,
Eh? Nani anaijua?
niko hapa Bwana Yesu, niko hapa.
Si usimame unisaidie, na mcheza vyombo naye atusaidie. Kwa sababu mmesema mko hapa. Kama mko hapa hamtatoka mikono tupu. Kama mko hapa hautarudi jinsi ulivyotoka. Lazima uende na kifurushi. Kama huko hapa, ambia Yesu niko hapa. Na vile umekuja hapa, kuna kitu ulikuwa unataka Mungu akutendee. Mwambie niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa. Naona kuna vifurushi Yesu ameweka kwa mkono. Mwenye hako hapa amekuja kumtafuta Yesu. Ataenda na hiyo kifurushi. Sijui ni nini iko ndani ya hiyo kifurushi, lakini ukienda nayo kwa nyumba, ukienda kufungua, utaona ni kifurushi gani Yesu amekupatia. Kuna mwingine kifurushi yake itakuwa amani. Akifungua amani itaingia ndani ya roho yake. Kuna mwingine kifurushi yake alikuwa na tatizo ya pesa, akienda kufungua hiyo kifurushi utapata pesa. Kuna mwingine kifurushi yake Akienda kufungua anapata matibabu, yale magonjwa ambayo ilikuwa imemsumbua itakuwa imeenda. Naona Yesu amebeba vifurushi mingi. Jiconnect na wewe, ukitoka hapa uende na hiyo kifurushi. Niko hapa Bwana Yesu, tuendelee.
Bwana Yesu, niko hapa, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, niko hapa, Bwana Yesu.
Niko hapa, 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 Bwana Yesu, niko hapa, Bwana Yesu.
Niko hapa.
Ningependa kila mmoja asimame aanze kuomba, aambie Mungu anataka nini. Waimbaji wanapoendelea kuomba, kila mmoja asimame akiomba Mungu, amwambie chenye anataka, kwa sababu Yesu hapa anataka kusikia unamwambia nini. Hitaji lako mwambie. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu, Mungu mwaminifu, Muumba wa mbingu na nchi na vitu zote zilizomo. Asante Baba kwa uwepo wa Roho Mtakatifu na watoto wako, gusa kila mmoja, mahitaji yao watendee Baba, mahitaji yao watendee, gusa kila mmoja Baba, nguvu zote za giza naziamuru kwa jina la Yesu Kristo, zichomeke na moto wa Roho Mtakatifu. Gusa watoto wetu, gusa wazee wetu, gusa madada zetu, gusa mandugu zetu, Baba watendee, wamesema.